Bwana, mambo vipi ndugu yangu mdau mtazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Kama kawaida ungana sambamba nami mtangazaji wako Mwalimu Bodi. Kama kawaida ili uweze kujua mengi kuhusu uchawi, uweze kujua mengi kuhusu majini, uweze kujua mengi kuhusu wanga, uweze kujua mengi kuhusu maajabu ya miti na tiba asili. Kabla sijaanza kuongea, kwanza niweze kuombea dua taifa letu, niweze kumwombea dua kiongozi wetu mpendwa aliyekuwa madarakani, rais wetu. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu mbariki rais wetu mpendwa, mpe nguvu, afya njema, salama na amani, muepushe na kila misukosuko yoyote mwenye kumkusudia shari, uadui, shari zake, uadui wake umrejee mwenyewe. Rais wetu aendelee kuchapa kazi, adumu. Mwenyezi Mungu mpe umri mrefu rais wetu mpendwa. Mwenyezi Mungu vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe power, vipe nguvu. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki Watanzania wote. Basi tuepushe na kila shari, utujalie tuwe raia wema, utujalie tuwe watiifu kwako wewe Mwenyezi Mungu na kwa nchi yetu pia. Tuwe waadilifu kwako wewe Mwenyezi Mungu na tuwe waadilifu katika nchi yetu pia. Tuiheshimu serikali yetu iliyokuwa madarakani. Amin, amin. Ndugu zangu, baada ya dua hii kama kawaida leo nataka nizungumze, lakini haya mazungumzo yangu kidogo msije mkaona tofauti, kwa sababu nyinyi ndio waganga mnategemewa, mtategemewa sasa hivi, kwa sababu kwa masomo ambayo nimewasomesha kwa muda ambaye nyinyi mko hapa kwangu mnasoma, nimeridhika mimi kama mwalimu, siwafukuzi. Anaendelea kukaa hapa atakaa, anataka sasa kurudi kwao ruksa atarudi. Lakini angalizo langu ni moja, mwanafunzi wangu yote aliyetoka katika himaya yangu anapoenda kufungua kilinge, yani maana anapoenda kufungua ofisi kwamba kwa ajili sasa ya kufanya matibabu, yani kituo chake cha tiba. Hii ni agizo, sio ombi. Mimi siwezi kuweka ombi kwenu nyinyi, mimi ni mwalimu wenu. Ni agizo na ni amri, sawa eh? Ni agizo na ni amri. Hakikishe kila mmoja wenu aende akajisajili, sawa? Aende akajisajili katika vyama vya uganga, sio mtu akurupuke tu akafungue kilinge, akajisajili. Lazima mganga kati yenu asajiliwe na chama cha waganga, chama cha watiata, sawa? Chama cha watiata ahakikishe aende akasajiliwe ili aweze kufanya kazi zake kwa salama na amani, aweze kufanya kazi zake kwa taratibu na sheria, taratibu na sheria ya chama cha watiata. Msikurupuke tu mkenda mkafungua maofisi yenu, mkenda mkafungua mavilingi yenu kwa sababu meti mmeshakuwa mafundi. Na mimi hapa nitajitolea mimi mwenyewe, sawa, na kisha nitapita kilinge cha mmoja baada ya mwingine kwa nafasi yangu ya walimu, kwa sababu kama umesoma kwangu mimi na amri na wewe sasa na mwanangu, hata kama wewe unajiona umri wako ni mkubwa umenizidi, na hapa mpo watu umenizidi, nimekuita baba, wakuita babu, mpo wakuita mama, kina mama kwa mmenizidi umri, lakini mmesoma kwangu fani hizi, basi lazima sheria ifuate mkondo wake. Unaposajiliwa serikali itakuwa inakutambua wewe ni dokta, wewe ni dokta wa jadi ama dokta wa asili. Asikurupukie mtu tu akatoka hapa akaenda akanani akafungua nini ofisi kama hajasajiliwa. Hilo la kwanza. Lakini kabla sijaeleza la kwanza, nikifanya upelelezi wangu nikigundua wewe mwanafunzi wangu ama nimekuja kwako nikaona hujanionyesha vibali vya usajili, huna leseni, Hicho kilinge mimi nakifunga. Mimi nitakifunga hicho kilinge. Hapa sisi tunaongea baba na mwanawe. Manake nitakuachia lazi, nitakulani. Elimu yako uliosoma hapa itakuwa ni bure tu. Sisemi kama nawapeleka kidikteta, hizo ni sheria kwa sababu na kesho na kesho kutwa. Mganga lazima utambulike kiserikali. Na utatambulikaje? Kutambulika kwako ni kule kujisajili katika chama cha waganga. Tumeelewana vizuri? Hiyo ni amri yangu mimi mwenye binafsi, mimi kama mimi, kwa wanafunzi wangu, maana mko wengi hapa. La pili nitakuzungumza wanafunzi wangu wote wa kiume. Sizungumzii nyinyi kina mama, kwa nazungumzia na hawa mababa wa kiume ambao mmesoma hapa kwangu. Mnapokwenda kufungua vilinge vyenu, mteja yoyote wa kike marufuku kumuogesha. Hii ni amri, si ombi. Mteja yoyote wa kike marufuku kufanyaje? Kumuogesha. Kama kuna dawa anatakiwa akoge, sikatai, mtengenezee, mpe maelekezo akaoge mwenyewe. Maana kuna tabia baadhi ya watabibu hufanya, mteja wa kiume anapewa dawa, kaoge bwana, dawa hapo, naenda kaoge bwana. Lakini mteja wa kike utasikia, mama, sasa hii dawa nataka nikakuogeshe, maana lazima ukuogeshwe hii. Hicho kitu nimesema kiwachwe mara moja kwenu nyinyi. Nazungumza na nyinyi ambaye mmesoma hapa. Sawa eh? Lakini kingine anasababisha kifo. Hata kama mtu ana kinyamkela kimezuia kwamba wala sijifungue. Wewe ukasema na kinyamkela hapa, kuche kiwanga kinyamkela mwenye mpaka una lupango wa mara mwaka chonde chonde cha matola mzukulu wa kimbunga. Hayo maneno watu wajui waganga. Hey, kinyamkela. Mama wa mizimu, wewe mwenye mbago, baba wa mizimu, fulani bin fulani ana matatizo, kama ana matatizo tumekuja kukuomba wewe kinyamkela. Basi kama ndo kinyamkela kwa mfano, kama ndo mizimu, maana una visingizio, tunasingizia kwamba sasa na mizimu lazima umshike sikio. Hata kama sikio hujamshika, ukitambika matambiko zile tambo. Nazungumza kwa waganga wa jadi, mseme bwana mshirikina anaabudu mizimu. Na mimi nasema kwa waganga wa jadi hivyo vitu vinafanyikana na vipo. Sawa? Na vipo. Maana zimekuwa komenti nyingi, astaghfirullah bwana mshirikina vile hivi. Waganga wanafanya hivyo. Wanafanya waganga wa jadi. Umeona? Wanafanya hivyo vitu, wanatambika mtu kumtoa shetani, uondoke ukae pembeni we, huyu ajifungue kwa salama na amani, sijui hivi na hivi. Mtu anazungumza maneno na mtu ajifungua. Yapo hayo wazee walikuwa wanaishi na mila, wale wazee walikuwa wakiishi wakitumia mila za matambiko. Nazungumzia kwa watu, nazungumzia watu wanaishi kwa mila za matambiko. Tusiwe tunawaharibu, tunawaumiza watu. Sawa, kuwakandamiza madawa wakati wale wajawazito, madawa anakunywa na mzidisha uchungu, mwisho wake chupa itapasuka, mtoto ndani maji atatoka yote kwenye chupa, mtoto yule sasa ataishi katika utumbo la kawaida tu. Kinachofuata ni kumsababisha mjamzito kifo. Unapoambiwa huyu hawezi kujifungua hospitali, madaktari sio wajinga, madaktari wana vipimo, wanapima. Tofauti na vipimo vyetu sisi, wao wana vipimo ultrasound, sijui x-ray wanahitaji wenyewe, wanapima kuangalia mtoto ana unene kiasi gani, kichwa cha mtoto kina unene kiasi gani. Sawa? Njia ina kubwa kiasi gani. Ndio maana watu wanasema sasa kwa hali hii kumnusuru mama na mtoto tumfanyie operation, tumfanyie upasuaji. Huyu ndio kumkandamiza madawa tu, kafungwa huyu, unamkandamiza madawa ili azaliwe, atazaliwaje? Ndio maana tunazaa watoto wengine na kuga mataila. Kutokana na ili madokta anapiga sana makelele, kutokana sisi tuna force njia ifunguke. Mtoto tutamsukuma uchungu kwa nguvu, kwa madawa yetu ya kienyeji tukampa kwa nguvu, mama atasukuma mtoto, kichwa kile kitajifinya, mwisho wa siku sasa kinabana paka ubongo, maana ubongo utajibana. Ndio mtoto anazaliwa na kwa tena zezeta na kwa mtu mate anamtoka tu hivi na hivi. Sisemi kwamba wote waliozaliwa vile wako hivyo, lakini lazima tukubaliane, waganga wa jadi lazima tukubaliane na madokta wa hospitali. Huo ni ukweli, kwa sababu wenzetu wamesoma sayansi ya mwanadamu, jinsi ya kumtibu na jinsi ya kujua haya ni maradhi gani kwa vipimo vyao wanavyo. Lakini wewe kipimo chako mpaka upige ramli. Kwanza ramli chonganishi, hizo marufuku hazitakiwi kabisa.
Piga ramli ufishato uane hapo kwa kuuziwa kwa wewe. Wewe ushatafuna mchele wako kwa nyumbani na kuku wako ulioletewa, watu wanagombana, wanamenyana, wanaumizana. Hii haiko sawa. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwa nyinyi wanafunzi wangu, kupiga ramli chonganishi marufuku. Nikikugundua mimi naenda kuripoti mimi mwenyewe, sawa, kwenye vyombo vya usalama naenda kuripoti, unakula pingu, utaenda kwenye ndoo, sawa. Hilo la kwanza. Maana yake nikisema nitakunyia ndoo sijatukana, samahani kama nimekuwa tusi, utaenda magereza. La pili, nikikugundua una tabia ya kuwabaka wateja wako, nikipata malalamiko mimi kama mimi mwalimu, nikiuliza mganga gani, ujue nakuja nakuletea pila na kuleta defender wajala pingu. Mambo mengi atazungumza, sawa. Nikigundua unafanya matibabu huna vibali, huna leseni, mimi nabadilika na kwa somo mwalimu kwa wakati huo nakuletea pila, sawa. Utaenda kujieleza vizuri, sababu nishasema kabisa hapa, msije mkanitemia lawama. Mimi sipendi kuona wanafunzi wangu wanafanya vitu viko tofauti. Napenda wanafunzi wangu wafanye vitu vizuri. Kingine nataka nikiseme, na nyinyi pia nakwambieni mfanye hivi nilivyofanya mimi. Mteja yoyote kutoka nje ya nchi, mteja yoyote kutoka nje ya nchi, hakikisheni ana vitambulisho vimekamilika. Usimpokee mtu ukamtibia kama vitambulisho vyake havijakamilika. Usiangalie hela tu, uangalie na usalama wako. Kumhifadhi mtu kwako wewe mganga katika nchi hii kinyume na utaratibu na sheria zilizowekwa ni makosa ya jinai. Mtakuja kulalamika waganga wenzangu, madokta wenzangu, kusema serikali inawaonea. Haiwaonei. Yule unamchukua mgeni akaja hapa kama ana vielelezo, ndugu yangu, utawajibika. Kwa sababu hata sisi tunakwenda nchi za watu tunakuwa na nini? Na vielelezo maalum na vibali vyetu vimetimia. Sawa, vitambulisho vyetu viko sawa, ndio tunakwenda. Sasa inawezekana sisi tusafiri kwenda kwa watu, vitambulisho, vibali viko sawa, lakini wewe unapokea watu kwenda hapa kwamba hawana vitambulisho, hawana, yani sijui ili mradi tu umefika kwa sababu unataka hela unawatibu. Hiyo ni makosa bwana. Ni makosa. Na mimi nasema tena, kwangu mimi mgeni yote kutoka nje ya nchi asije kwangu kama hana vitambulisho, passport, visa, tena viwe hai hivi vitu, sio limanada navyo vimekufa vifanye kazi, viwe hai. Yellow viva, sawa? Yaani sijui COVID, vyote vyote ambavyo vinatakikana vile, kwa sababu na imani kabisa mtu anapotoka nchi fulani kwenda nchi fulani, anapofika katika sehemu husika zile pale katika nini tunaita migration au nani uhamiaji, si ndio? Tunachoelewa Kiswahili uhamiaji, au migration wazungu. Mimi mwenyewe naweza nikaongea nikalikosea neno nilikuwa nimeipatia kumbe nimetukana. Anapoenda katika ofisi ya uhamiaji kwenda kukata vibali vyake kwa ajili ya kusafiri, atapewa maelekezo yote pale, ahakikishe vitu vyote awe navyo. Sawa, awe navyo ndio aweze kuingia katika ofisi yako. Kinyume na hivyo, mimi mtu kama huyo simpokei. Kinyume na hivyo nakwambieni wageni, mimi simpokei mtu kama huyo. Msije kwangu kama vibali vyenu haviko sawa. Maana vitambulisho vyenu nasema haviko sawa. Maana ukisema kitambulisho unajua cha kupiga kura tu. Kitambulisho ni kijulisho, si ndio? Cha kumjulisha mtu kwamba huyu katokea wapi. Kitambulisho, huyo kitambulisho cha kupiga kura, kitambulisho leseni nani nini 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 naita Visa ni utambulisho, mimi naweza kusema hivyo, ni utambulisho kumtambulisha mtu, sawa. Pasipoti ni moja ya utambulisho, ndio nakusudia vitambulisho hivyo, maana nikisema vitambulisho ni vielelezo. Vielelezo. Labda nitakuwa nimekosea kwa Kiswahili kuongea, mtanielewa radhi. Labda vinaweza kana visa sio kitambulisho, msije mkanikosoa. Lakini na malengo yangu nakusudia, sijui niiteje. Kwa lugha nzuri ya Kiswahili nitaeleweka. Lakini basi tuseme tu visa, pasipoti na vyote na vyote vinapatikana viwepo. Viwepo. Kwa hiyo na nyinyi nakwambieni sasa, mnapoenda kufanya tiba zenu, mnapofungua mkipata bahati kupata wateja wanatoka nje, lazima muhakikishe mko na hivyo vipimo. Sawa. Lakini kingine, mkamuona mteja mmemchukua mjamzito kaja kwako, sisi wateja msiwatibie, mfanyie dua zako, maliza, mwambie nenda kliniki ama msindikize mpeleke kliniki. Akafuata ushauri wa nini wa madokta kule. Sawa jamani. Umemwona mtu kaja kwako anaharisha sana. Anaharisha sana jamani, hii hatari, sio waganga wa kienyeji tuna utaalamu wa kutia watu maji. Mtu anapoharisha ushiwa na maji mwilini, lakini hujui anaharisha na ugonjwa gani. Sawa? Amjui anaharisha ana ugonjwa gani. Lazima tutambue. Sawa? Na utambuzi wetu nini? Ni kumsaidia kwanza kumpeleka hospitali. Mpeleke hospitali bwana, kwa tuende hospitali kwanza, ukanani tukaangalia hali ikoje. Umeona, anakwenda kule hospitali, akishafika hospitali anapata huduma zile, akimaliza kule sasa njoo mtibie tiba zako unazotaka kumtibia. Sio unamng'ang'ania mtu kwa sababu unataka hela. Kweli njaa tunazo sana. Tunazo njaa. Tunazo. Hasa mimi nina njaa kweli. Lakini ni hatari, ni hatari kumng'ang'ania mtu uweze kujua tatizo gani. Msingine na kipindupindu, magonjwa mlipuko yapo. Nasema vyoo yetu hayako sawa, lazima tuangalie usafi ukoje. Usafi ndio kila kitu jamani. Usafi wa vyoo, vyoo viwe safi, vifunikwe, vyoo vina viwango. Umeona? Maji yawepo mazuri, ya kutosha chooni. Sio mtu aende tu bila maji, aende bila maji. Mimi hapa kwangu hapa kuna watu wakijaga utumiaga karatasi tishu. Lakini fika hapa naambia wewe tumia tishu, lakini maji lazima utumie. Tena mimi mwambie kabisa jamani, masharti hapa. Sawa, yoyote aenda chooni ahakikishe atumie maji. Tishu huko huko. Sawa, ulipotokea huko. Kule unatumia tishu. Lakini fika hapa unabadilisha information ya kule, unakuja na information ya hapa. Sawa, maji yatumike kwa watu wote wanakwenda ni wapi? Chooni. Mtu aende chooni akajisaidia, atumie maji anapotoka pale mwenyewe chooni, weka ndoo yako hapa pembeni hapa ya mlango ya maji na sabuni yako safi. Anasafisha mikono yake, anakuja anakaa, anaongea na wenzie. Si ndio usafi jamani unatakiwa huo? Mgeni kaja, weka ndoo yako pale nani pale mlangoni pale. Ajisafishe, sanitizer yeye pale, ajisafishe. Kuna corona bado ipo, wataalamu watuambia. Corona bado ipo, tujilinde. Kujilinda sisi wenyewe ndio hivyo. Kujilinda sisi wenyewe sio hivyo. Sio mpaka tusubiri serikali tutangaze jamani, fanyeni fanyeni. Sawa, sio wenyewe tujilinde. Alafu serikali, mimi na wewe ndio serikali. Serikali mimi na wewe ni serikali, inaanzia kwetu mimi na wewe. Na ndio naambiwa raia tufanyeje? Tunani tujiunge na serikali. Kujiunga na serikali sio kwamba eti mpaka uajiriwe. Tuwe karibu na serikali zetu. Tuwe karibu na serikali yetu. Umeona? Tunapoona kuna tatizo, basi mfano tunapoona uhalifu. Uhalifu jamani. Nazungumzia uhalifu tunapoona. Tutaweza kuzuia uhalifu? Tunazuia. Tuzuie sisi tukashirikiana na serikali. Tuzuie uhalifu kwa kushirikiana na serikali. Kwa mfano serikali inatangaza jamani, sasa muda sungusungu, vibaka wamekuwa wengi, watu waende sungusungu. Tulinde sungusungu. Kwani tukatae? Tulinde sungusungu. Tuwafishue wahalifu kwa kutumia kushirikiana nini na serikali. Kwa hiyo mimi nimeongea mengi, waganga tafadhalini. Hayo mengine niliongea yote nimeongea, sikuongea ni matibabu, lakini yote yanaambatana. Mganga unatakiwa uwe raia mwema. Mganga unatakiwa uwe raia mwema, sawa? Mganga unatakiwa nini? Raia mwema. Kwa hiyo ninachoomba tushirikiane kwa pamoja, tushirikiane, tupendane waganga, tushirikiane na serikali yetu vile vile, tuisapoti ni serikali yetu, tuipende serikali yetu, tuipende nchi yetu. Maana ukiipenda nchi yako ndio umejipenda mwenyewe.
Na kuipenda nchi unafanyaje unafikiri? Ni kutunza amani. Kupenda nchi ni kutunza amani peke yake, hakuna kingine. Ukiweza kuitunza amani, basi umeitunza nini? Nchi yako, na umeiheshimisha bendera yako. Umeheshimisha bendera ya nchi yako. Jina hili sio dogo bwana, Dar es Salaam. Unafikiri Dar es Salaam tafsiri yake unajua nini? Watu wanazungumza Dar es Salaam, Dar es Salaam ni neno dogo. Mwingine Dar es Salaam, Dar es Salaam, lakini kitu salama ni kitu ambacho chenye amani, chenye usalama. Daru ni nyumba, salam nyumba ya amani, Dar es Salaam nyumba iliyosalimika. Vyote vinakuja hivyo ukisema hivyo. Mtaniulize lugha gani? Msiniulize lugha gani? Msianze kusoma kaja kusoma kusoma Kiarabu, kasema daru nyumba salam ya amani, tafsiri hivyo. Tafsiri yangu mimi hiyo nimesema hivyo. Salama nyumba ya amani, sawa jamani? Hichi ni kisiwa cha amani. Hiki Tanzania ni kisiwa cha amani. Tanzania ni nyumba ya amani. Kwa hiyo hii ni tunu Allah ametujalia. Mungu ametupa itunu. Sasa tunu hii ni tuipokee na sisi kwa mikono miwili. Tuipokee sisi kwa mikono miwili. Mimi nazungumza nyinyi na waganga wenzangu hapa. Sawa, wanafunzi wangu. Tukatunze amani. Tukatunze nini? Tukatunze amani. Na mgonjwa amekuja kama shida huiwezi, basi fanya rifai. Fanya rufaa. Kwani hapa mfano Bagamoyo hapa hospitali hapa, si ndio? Mgonjwa kapelekwa pale. Lakini namna tunakaa tunasikia noli noli noli. Afina noli ya nini? Noli noli mgonjwa pa rufaa kwa Muhimbili au Mwananyamala. Na sisi tufanye rufaa, sio kama mseme rufaa mumlete kwangu. Mwalimu, kwa sababu ndio umetuzidi, labda tu ndio tufundisha, sisi tumeshindwa huku, tumlete kwako mgonjwa. Sina maana hiyo. Kwamba ukimtibu, maana yangu sasa nakusudia, ukimtibu mtu ukiona jambo hili limekuwa gumu na uliwezi, kuwa mkweli, kuwa muwazi. Ukiona uliwezi, kuwa mkweli, kuwa muwazi. Mfanyie rifaa. Mfanyie nini? Rufaa. Mama au baba au kaka, bwana, kutokana na tatizo hili hapa kwangu nadhani nimejaribu lakini mambo yamekuwa magumu. Ninachokushaurini mpelekeni hospitali. Umeona? Lakini mimi mwanzo upendaga kitu kimoja, kumuuliza mgonjwa anayeumwa. Umekwenda hospitali? Ni nani nimekwenda? Au umekwenda hospitali ngapi? Haya, umeambiwaje hospitali? Nimeambiwa hivi na hivi na hivi. Ah, hospitali nimepimwa maradhi haonekani. Kila nikihangaika huku shida, kiangaika mwisho wa siku niko nyumbani kwa na ngoja nije kujisalimisha kwako. Leta vyeti vyako vya hospitali. Una hakika ule mgonjwa alienda hospitali. Sawa, mwingine kwa muongo. Hospitali alienda na wagonjwa wengi, nikwambie wagonjwa wengi wanaumia kutokana na kuficha ukweli. Mtu unamuona basi tatizo la hospitali, hataki kwenda, anaogopa vipimo. Ya nini? Lazima tusome afya tuweze kuhudumia vizuri wagonjwa wetu. Sawa jamani? Kwa kusema haya, pale ambapo nimekosea mtanilia radhi, mnisamee. Na watazamaji vile vile mtatazama kipindi hichi, kama kuna sehemu nimeenda tofauti, nimeongea neno kidogo limekuwa muturaka, alikuwa zuri, alipendezewa nalo, basi vile vile nasema mnisamee kwa sababu mimi ni binadamu, lakini lengo langu ni kuelimisha. Umeona? Kuelimisha. Kwa kusema haya, tutaonana kipindi kijacho. Bye bye.